Kutoka kwenye fukwe za Escape One kwenye shughuli ya Double DIDA Dida baada ya kufunga ndoa siku ya jana, tuko na ndugu yake pacha wake yuko naye muda wote kuanzia saa 5 mpaka saa 8 pale kwenye mashamshamu ya 88.9 Wasafi FM, namzungumzia Idriss Kitaa. Hii ni exclusive, sidhani kama mshawahi kumuona katokea na mke wake. Yupo hapa Bi Amina yule ambaye anamtaja sana, huyo rasmi official, leo tumemuona. Idris, vipi?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu bwana.
Uko vizuri?
Kama ulivyosema, ndo kwa mara ya kwanza kupitia Bona TV watu wanapata nafasi ya kumuona mke wangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuwa naye hivi official hata kwenye shughuli moja kusema kweli.
Bi Amina, leo nina wewe. Unasemaje? Nianze?
Amna, niko poa. Yes.
Eti. Kwanza Idris, una kipi cha kuongea leo siku hii maalum ama kubwa kabisa kwa Dida?
Leo ni siku ya kihistoria, ni siku kubwa sana, lakini pia ni siku ambayo Mwenyezi Mungu ametupa baraka kuweza kukutana, kwa sababu ndoa ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu mwenyewe analipanga. Kwa hiyo nina furaha sana, ndio maana unaona kwa mara ya kwanza nimekuja pia na mke wangu, kwa sababu tunafurahia, tunasherehekea, ni jambo la heri. Kwa hiyo ni siku kubwa sana, siku ya heri. Natumaini pia hata malaika wanatutazama kutokea mbinguni leo.
Okay, tunasikia bwana huyu mume wa Dida shemeji yetu yuko naye zaidi ya miaka 7 huko nyuma. Na tumekuona ukifanya kazi na Dida kwa muda mrefu tokea Times mpaka Wasafi. Ulikuwa unafahamu mahusiano yao?
Huwezi amini, mimi tangu wanaanzana siku ya kwanza wanatongozana Dida na mumewe, mimi naona. Si umenielewa Bwana, ilikuwa kule wakati tumeanzia kule, unajua Dida tumetoka mbali sana.
Ilikuwa wapi? Kule kule.
Kwa tangu anafuatiliwa, Dida alikuwa anafuatiliwa pale Mbuyuni pale, nafikiri sasa leo unapofahamu pale Mbuyuni, ndio Dida alitongozewa pale Mbuyuni.
Napajua pale.
Akatongozewa Mbuyuni akagoma. Mimi nimefanya juhudi kubwa sana mpaka ndoa iende. Tumetumia mashehe, jamani watu waende, walau Dida hata Mungu amsaidie alegeze moyo wake aolewe. Lakini alianza mara ya kwanza Dida ametongozewa Mbuyuni na huyu mume Mbuyuni, ametongozewa Mbuyuni pale akakataa. Baadaye akaenda Dida akatongozewa kwenye mtaani kumenoga kama unavyoiona sasa hivi, ndo akaja akakubali. Sasa amekubalia huko nani Kirungule kwa Mheshimiwa Said Fella.
Na nasikia mlikuwa mnakula sana ofa zake huyo. Akija pale kwa Dida na nyinyi mpo tena kwenye kipindi cha kuliwa, cha kunywewa, nyote mnakuwa mpo pamoja mnakula kweli?
Kwa kweli bwana harusi mimi nimeshiriki katika kumchuna, nimuombe anisamee sana, lakini ni katika hali tu ya uchumba.
Okay, ndugu zako wa Instagram huko, huyu bwana huyu Dida tunampa mwaka tu. Miezi 6 tu. Huyu mbona hakaagi huyu? Vipi haya maneno mnayaona? Na Dida ni mtu wenu wa karibu. Mliwahi kumsihi labda mkamwambia dada usije ukatuvua nguo?
Kuna kitu Saleh watu wakifahamu kitu kimoja. Kwenye maisha familia ama kwenye ndoa, watu wengi wasipende kuhukumu mtu moja kwa moja. Lakini wewe unaulizia kwamba mwenzako amalizi mwaka, wewe mwaka unamalizia wapi? Je, una ndoa ya kumaliza mwaka? Wewe hata hiyo moja una ya kumaliza, hata siku tatu una. Unaanza kumsema mtu mwezio, unaanza kumletea maneno huyu mwezio, lakini watu wasiogope. Ndio maana kukawekwa talaka, kukawekwa kila kitu kwamba jamani mkishindwana muachane. Ndio nasema hata mkitokea muachana, mmeachana kwa nini? Kwa heri. Ni kitu cha kawaida. Ila sasa katika ndoa hii ya Dida inshallah tutawashangaza watu. Hii ndoa hii miaka 30 10.
Okay. Huko mbeleni huko. Okay, Idris umetoka mbali na Dida tokea kule mkarudi huku.
Ndio.
Hivi wakati Dida ndo anatoka kule anakuja huku, nawe ulikuwa umo ama ulimuomba Dida jamani unaenda mbona niachaje? Ama ilikuwa kuwaje hivi mpaka mkahama kule mkaja wote huku na mkafanya kitu baadaye kikaa kikubwa sasa hivi watu wanafuatilia kwa ukubwa zaidi?
Bahati nzuri wewe Saleh umefika, historia yetu umeikuta huko, umenielewa vizuri. Sisi tulikuwa tuna partner muda mrefu sana. Yaani ile ni pacha wangu wa muda mrefu kwenye kazi. Kwa maana kwamba mimi naweza bila mashamsham au kuzungumzia chochote, yani mimi bila Dida hakuna Idriss Kitaa, lakini pia bila Idriss Kitaa hakuna Dida. Kwa hiyo tulivyo approachiwa huku nini na nini, ikaja ikatokea ndo katika mipango ya kazi kwamba Dida hawezi kufanya kazi mwenyewe, pacha wake ni nani? Idriss Kitaa. Kwa hiyo kulikuwa kuna ulazima tunije huku, na nikuibie siri, nitakuja kukupa hiyo exclusive siku moja. Lakini mimi ilikuwa tayari nisharidhia, lakini mwisho wa siku ikaja pacha ikatutaka tuje huku. Umenielewa vizuri. Kwa hiyo imetokea tu, ni katika utaratibu tu wa kufanya kazi, mkaelewana, mkaheshimiana. Kwa hiyo leo hata tukitoka sehemu hakuna mashamsham bila sisi wawili. Yeah.
Bi Amina, hivi unamsikilizaga wewe kwenye mashamsham?
Yeah, namsikiliza.
Unamsikiliza mwanzo mwisho? Hivi ukimsikiliza unafanyaje? Unakasirika, unacheka, unafurahi ama unakuwa na reaction gani?
Nafurahi kwa sababu na enjoy kitu ambacho anafanya.
Akiwa nyumbani tena ndo karudi saa 8 ile saa 9 tena anataka kula njema. Anakuwaje?
Anakuwa yuko poa tu, wala hayuko kama kwenye mashamsham.
Sema ukweli.
Kweli, anakuwa tu kama kwenye ni mwanaume tu wa kawaida.
Si kwamba alikukosha, yani ulicheka, ilikuwa aliongelea nini? Au aliongea kitu gani?
Aliongelea kuhusu wanawake wa ndugu wa biharusi wanaolewa. Ndo nilicheka sana.
Ilikuwaje hiyo? Ndugu ya biharusi alifanyaje?
Ndugu wa Dida akasema sisi wote ndugu wa biharusi, kwa hiyo tunaolewa. Hapo ndo nilicheka.
Ulicheka. Okay, siku hii ya leo wanandoa nyinyi mna karibu sijui miaka 3 saa hizi mnaenda huko. Kitu ambacho kipo katika ndoa watu hawakijui, mnatamani kumwambia Dida leo. Mnamwambiaje?
Kitu kikubwa ni uvumilivu. Sisi wote tumelelewa katika familia tofauti. Tumekutana wote ni watu wazima, I mean, miaka 20, miaka 19 wote ni wakubwa. Kwa hiyo ni kuvumiliana katika zile tabia ambazo tumekutana nazo basi. Mkiweza iko basi maisha yanaenda kama kawaida.
Mkaenjoy basi huko ndani tarabu, kibao kata tarumbeta, vitu vyote vipo.
Asante sana. Bana, kwa niaba ya ndugu zangu wote hapa, hii inaitwa Bona TV. TV namba 1 sasa hivi kwenye online hatari sana. Kwa mara ya kwanza tunafanya interview na mke wangu Bona TV. Thank you ndugu yangu huko nyuma kamera, niko na ndugu yangu Saleh Classic, twenda kuenjoy kibao kata pa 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 pa.
Papa tunakuja huko huko. Bi Amina, mimi nimefurahi kukuona leo. Na kuona Insta tu. Kutoka Mashamsham
Mbona usemi ni chombo sio chombo?
We chombo we, ningekiita hapa kama sio chombo.
Una mtazamaji nyuma?
Aya, maeso kata.